Kitaka umaarufu kupitia mimi utaupata kwa maumivu. Kwa hiyo Mwijaku, watch your back. Mimi ni kiumbe kingine kabisa. Wanaotakiwa kunijibu kwenye hili na Said Fella ni wale walikuwepo kipindi hicho, na ndio maana wote wamenyamaza kimya na wanasema ni ukweli. Haya ambayo nayazungumza kuhusu Said Fella, wewe Mwijaku hauko redioni, hauko wapi, ukacheza wakati watu tuko kwenye vita. Hii ni vita, narudia tena, hii ni vita. Usilete kiki, nitakubamiza muda wote na yoyote yule. Wanaotakiwa kujibu kwenye hili labda watu waliokuwa Clouds kipindi hicho, waliokuwa East Africa, kina DJ JD, kina Salama Jabiri, wasanii waliokuwepo kipindi hicho, kina Juma Nature, wakina nani, wakina Tembo, wakina nani, ndio wanatakiwa kujibu, not you. Kina inspector wanaweza kajibu. Kwa hiyo anapokuja kusema nimpe some respect Said Fella. Tuanzie kwa Juma Nature, si ndio anko? Huko tayari nianze, kwa sababu nilivyopiga jana, mbona unajua ni Urusi siishiwi silaha. Kwa hiyo ninavyokupiga usizani nimemaliza silaha. Nilipiga zile silaha, hayo makombola hayo. Nina makombola mengi sasa. Sasa hivi leo nina makombola manne. Watanzania, nina makombola manne kuhusu hiyo Said Fella. Naanza na la kwanza. Watanzania wa kipindi hicho wanaelewa ugomvi wa Said Fella na Juma Nature, ikiwepo TMK wanaume, na mpaka Juma Nature akachoka kudhulumiwa ndo akajitoa TMK wanaume. Ugomvi ilikuwa ni nini? Sio dhuluma.